Mtazamaji wa Showtime Updates, karibu tena kwenye YouTube channel hii ya Showtime Update. H Baba Hamisi Ramadhan Baba amerudi tena na tayari ameanza kutengeneza vichwa vya habari jioni hii. Tayari ameshaanza kutengeneza headlines jioni hii kwa sababu ya kile ambacho amekifanya muda sio mrefu kupitia Instagram account yake ambayo ina followers zaidi ya milioni 2.5 so far. Sote tunajua kwamba H Baba ni msanii wa muda mrefu wa Bongo Flava ambaye alifanya vizuri sana na sasa hivi yuko karibu sana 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 na msanii ambaye anafanya vizuri sana kwa sasa, Harmonize aka Konde Boy, sawa, pale Konde Gang. Na H Baba of course mwenyewe binafsi amekuwa akijitanabaisha kama chawa wa Harmonize, kwamba ni mtu wa karibu sana na Harmonize na ni mtu ambaye amekuwa akishauriana naye vitu vingi sana, na H Baba of course akijaribu kumuongoza kuhakikisha kwamba labda pengine hafanyi makosa kama ambavyo wasanii wengi wa zamani waliyafanya. Sasa kikubwa ambacho kina trend mpaka sasa hivi ni kuhusiana na ule uzinduzi ambao jana ulifanyika pale Mlimani City. Ni uzinduzi wa album mpya ya Harmonize inaitwa Afro East, ambao album hii ilizinduliwa jana pale Mlimani City na ulizinduliwa kwa kishindo kweli kweli, kwa sababu mastaa wengi walihudhuria pale kwa ajili ya kumsupport Harmonize na kuweza kutazama ama kuona kitu gani hasa ambacho Harmonize ameweza kukiandaa katika uzinduzi ule. Na kikubwa kingine ambacho kina make headline kwa sasa ni baada ya Diamond Platnumz ambaye inasemekana kwa sasa ndio hasimu wa Harmonize na ni msanii ambaye ndiye ambaye alimtoa Harmonize. Of course alimtoa huko vichochoroni ambako hakuna mtu ambaye alikuwa anamfahamu Harmonize na kumleta kwenye mainstream na kumleta kwenye fame mpaka amekuwa hivi ambavyo yuko leo, mmiliki wa lebo ya WCB na ambaye walifanya kama kutofautiana hivi kidogo, na Harmonize akatoka pale WCB na akaanzisha record label yake ambayo ndio hiyo Konde Music Worldwide. Sawa, Diamond Platnumz jioni hii ameposti kupitia Instagram account yake. Hii story pia inapatikana hapa hapa kwenye Showtime Updates, unaweza kucheki na video zilizopita ukaweza kuona. Ameposti sehemu ya cover ya album ya Harmonize, lakini pia ameweza kupromote na kuandika album ya Harmonize inapatikana katika mitandao, katika digital platforms karibu zote duniani, na kusisitiza watu hasa fans waende moja kwa moja kwa ajili ya kuweza kuinunua, kuipakua ama kuistream album hiyo. Na ni kitu ambacho kimetengeneza sana vichwa vya habari jioni hii, kwa sababu imeonekana kama, kwa sababu mwanzoni ilikuwa inaonekana kama kuna hali fulani ya kutokuelewana ama kulikuwa kuna hali fulani ya kuwa na mawasiliano ama uhusiano ambao umetetereka, lakini Diamond ameprove hilo wrong baada ya kupost hiyo kitu, na watu wengi sana wamempongeza na watu wengi sana wamekuwa na maoni tofauti kuhusiana na hiyo issue. Sasa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na maoni tofauti kuhusiana na hiyo issue ni pamoja na H Baba, na kama jinsi ambavyo sote tunamfahamu H Baba ni kwamba amekuwa halazi damu na amekuwa akitumia vizuri sana Instagram account yake kwa ajili ya kuelezea hisia zake ama kuelezea tu kile ambacho pengine kinamkereketa, kinamkera ama kile ambacho pengine anadhani mwenyewe kwamba hakiko sawa. So H Baba ametumia Instagram account yake kwa kuposti video tatu ambazo nitakuwekea hapa zote na utaziona, na amezungumzia maoni yake kuhusiana na hiyo issue ya Diamond kuposti hiyo album ya Harmonize, sehemu ya cover ama sehemu ya artwork ya album ya Harmonize na kuipromote kama jinsi ambavyo amefanya. Hizi ndio video ambazo H Baba amepost kwenye Instagram account yake.
Chafya tena. Unajua nimestuka sana. Sikia, mipango yenu, kila mnachotaka kufanya tumewastukia. Ngoja niwaambie kitu. Nyie ndio mlisema Konde afiki mbali. Nyie ndio mlisema Konde hawezi kufika popote. Mipango yenu yote tumestukia. Eh bana, unakaa na watu eh? Unasema wewe ni muungwana, wewe sio muungwana ndugu. Wewe sio muungwana. Yaani kiukweli mimi nataka niongee jambo moja zuri sana. Kupost album sio kwamba ndio unamkubali mtu. Umeposti kwa sababu umezidiwa. Konde Gang for everybody mzee. Yaani watu wachache lakini ni hatari, watu wanafanya kazi. Wanafanya kazi, watu wamenyooka mzee. Mimi nilikuwa nasikia sikia tu. Konde hawezi kusogea, Konde hawezi kufanya kitu chochote. Hapo ndo kaisha feli. Msanii katoa wimbo wa kwanza, ulisupport kitu gani? Moja. La pili, hainistui. Ulitoa support gani?
Alivyotoa singeli, mama mama mama, huyo kapotea kabisa. Yaani huyo maneno yakaanza, timu zikaanza kumshambulia. Albamu ya jana, uzinduzi ule shughuli. Hapo hiyo albamu niliyosema mimi ndo nimetolea tuzo, ndio album bora. Ndio album bora. Lakini kwenye ungwana turudi pale pale. Unapomsaidia mtu usimwombe pesa. Mimi nataka nikukubali sasa. Nataka nikukubali, rudisha hela zake. Mimi nataka nikukubali wewe, nijue ni muungwana, umeposti kwa nia njema. Rudisha pesa za Harmonize, zirudishe zote. Alafu sema ni kijana wangu, nimeamua kumrudishia pesa zake kwa sababu nampenda sana, albamu yake ni kali, albamu ni bora, na mimi nimeikubali, pesa zake hizi hapa. Na wewe njoo peke yako, tunakukaribisha, njoo usaini Konde Gang. Baada ya mimi kusaini Konde Gang, watakiwa usaini wewe ndugu yetu kabisa, ndugu yetu tunakupenda sana, njoo usaini huku. Ila wale wengine usije nao. Usije na mtu huku, njoo peke yako usaini huku, tunakukaribisha. Konde Gang for everybody. Konde Gang ni hatari mzee. Roho smart zipo huku, hatuna chuki na mtu, tuko huku. Rudisha pesa za kijana, tuendeleze kazi, tukuheshimu. Pesa za milioni 600 ndogo, milioni 600 pesa nyingi sana. Alafu kwenye kumsainia tena, kusaini ili aendeleze kazi yake ilikuwa shida, karibia miezi miwili tu, mara umejivuta hivi, mara hivi, mara tusiishi hivyo ndugu, tusiishi hivyo, tusiishi hivyo. Muungwana, vitu kama hivyo, milioni 600 hivi kwa mbunge dawa mimi milioni 600. Maskini ya Mungu. Sio ndogo, hem nianze. Milioni 10, milioni 20, milioni 30, 100.
Haya mtazamaji, hizo ndo videos ambazo nimehitaji kukuonesha ambazo H Baba ameziposti kwenye Instagram account yake, na mpaka hivi sasa ambavyo ninazungumza hapa kupitia Showtime Updates kwenye YouTube ni kwamba comments ni nyingi sana zinamiminika. Kuna comments ambazo zina support kile ambacho H Baba amekisema, lakini pia kuna comments zile za team WCB zimekuwa zikitoa matusi ya haja, yani matusi mazito mazito ambayo kiukweli hata ni ngumu sana kuweza kuyatamka. Sasa umecheck hizo videos, na nahitaji maoni yako pia, na wewe uweze kuweka maoni yako ama mtazamo wako ama comment yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, uweze kuniambia wewe unaonaje hicho ambacho H Baba amekizungumza hapo. Je, kiko sahihi ama la? Kama kiko sahihi niambie, kama la pia niambie kwenye comment hapo chini. Kama kuna swali liulize, mimi nitalijibu. Lakini pia usisahau kusubscribe kama bado kwenye YouTube channel hii, lakini pia usisahau kubonyeza alama kengele kwa sababu hiyo ni muhimu sana. Bonyeza alama kengele sasa hivi na utapata notification katika video zingine zote ambazo tutaziposti baadaye hii leo pengine ama kesho, sawa. Lakini pia usisahau kulike pamoja na kushare story hii na ndugu jamaa na marafiki.